Vizuri, na ndio maana nilikupa na hizi namba ili zikusaidie wakati unasoma ujue alama unayoisoma ni ya kundi gani. Okay, tuje hapa, turudi namba 53. Hapa unaona bado kuna umuhimu wa kipaumbele. Sawa? Alama hii imebeba ujumbe ambayo inakwambia, unaona iko kwenye amri. Alama hii usije ukaifananisha na alama hii tuliyokuwa tunazungumza hapa, ni tofauti. Sawa? Alama hiyo ni tofauti, namba 36 ni tofauti na alama hii namba 53. Sawa? Hapa pale tulikuwa kwenye onyo, hapa tuko kwenye nini? Kwenye amri. Lakini ukiangalia hapa kuna rangi nyekundu na rangi nyeusi. Rangi nyekundu inakuhusu wewe unayeitazama alama. Sawa sawa? Lakini rangi nyeusi inamhusu yule ambaye humuoni wewe. Kwa hiyo hapa unaambiwa hivi, utampa kipaumbele anayekuja. Wewe utampa kipaumbele anayekuja au anayejiongea. Hii lugha anayejiongea bwana huwa ni nzuri pia, lakini sijazoea. Yaani huwa nikisema anayejiongea huwa nawaza kama vile sija anakuja taratibu sana, sijui. Lakini sasa tuipe uzito. Wewe utampa kipaumbele yule anayefanya nini? Anayekuja. Huyu anakuja huku, mimi naenda. Kwa hiyo mimi kwa sababu ninaenda, nimeonyesha kwa sababu nitampa kipaumbele mtu ambaye simuoni, huyu ambaye ana rangi nyeusi simuoni mimi, nitampa kipaumbele mimi. Sasa kwa sababu mimi nitampa kipaumbele kwa sababu natazama alama, nimewekewa rangi nyekundu kwamba kwangu ni hatari. Sawa sawa. Lakini alama namba 54 inakuzungumzia wewe, umepewa kipaumbele wewe. Kwa hiyo inakuelekeza kwamba anayekuja atakupa kipaumbele wewe. Sasa kwa sababu unaambiwa utapewa kipaumbele, tayari unaona alama iliyotumika ina rangi nyeupe, lakini yule anayekuja amewekewa rangi nyekundu kwamba kwake yeye ni nini? Ni hatari. Sasa basi, yawezekana wakati unatembea kwenye barabara, yawezekana ukaona alama hii, si ndio? Lakini wakati unaona alama hii, yule wa upande wa pili yawezekana ameona alama hii. Tunaelewana jamani? Ehe, anaweza kama ameona alama hii ambayo inamwambia kwamba utampa kipaumbele anayekuja, ambaye yule anayekuja tayari yeye alishaona alama hii ambayo inamwambia kwamba barabara yenye kipaumbele bwana, wewe tembea. Kwa hiyo yeye anakuja kama mfalme, amefagiliwa njia. Kwa hiyo tukimwona sisi tunakaa pembeni, si ndio? Japokuwa alama hii sehemu nyingi sana sijaiona. Mimi niliishia kuiona Dar es Salaam. Sehemu nyingi ambazo nimepita siioni. Kwa hiyo inawezekana barabara zetu nyingi hazina kipaumbele. Lakini niliiona kwenye airport pale, kama naenda kwenye airport upande wa ndege za serikali kule, niliona ikiwa imewekwa pale. Lakini kuna beach fulani pia nakumbuka niliwahi kuiona pia, kama naenda maeneo ya Coco Beach kule, kama sikosei, niliwahi kuiona. Sehemu nyingine sijaiona, lakini ni alama ambazo zinatumika kwenye barabara zetu pia. Sawa sawa. Kwa hiyo mpaka hapa tumeelewa vizuri. Yaani hapa ujumbe unaokuhusu wewe umetumia rangi nyeupe kuonyesha kwamba wewe kwako ni peupe tu, ni salama, umeruhusiwa kufanya nini? Kuendelea na safari yako, nenda. Lakini yule anayekuja ambaye anazuiliwa ameambiwa kule kwamba atakupa kipaumbele, yeye amewekewa rangi nyekundu kwake, kwa hiyo ni hatari. Kwa hiyo na yeye kule yawezekana wakati wewe unaona alama hii, anaweza akawa na yeye kule ameona alama hii. Sawa? Kwa hiyo ujumbe uliobebwa hapa hauna utofauti sana na huu. Anayekuja atakupa kipaumbele. Hiyo 54. Jamani, mpaka hapo nimemaliza kipengele kile cha kwanza cha alama za kipaumbele kwenye kundi letu la pili la alama za amri. Kwa hiyo tumefika namba 54. Ninaomba twende sasa tuanze kwenye kipengele hiki cha pili cha alama za kukataza. Hapa unakatazwa tu, unaambiwa usifanye, usifanye hiki, ni marufuku kufanya hivi. Yaani hapa sasa hamna mjadala huko. Hapa tulipewa umuhimu, licha ya kuwa umuhimu tuliopewa ilikuwa ni amri. Unalazimishwa, unaambiwa lazima uhakikishe unafanya hivi, lakini unampa mtu umuhimu wa kwanza, si ndio? Kipaumbele. Sasa kwa sababu ni amri, hivi ni amri ya kulazimisha, tunasema ni amri ya kipaumbele. Haya mambo nayo yalivyokaa, yaani unatoa kipaumbele lakini kwa kulazimishwa. Umeona mzee? Unatoa kipaumbele kwa kulazimishwa. Sasa hapa tunaanza kuingia kwenye amri. Tunaendelea na amri, lakini kipengele cha alama za kukataza.
Hapa unaambiwa usifanye. Sasa hapa tuangalie alama namba 55. Alama namba 55 unaambiwa hakuna njia. Jamani, mnaona rangi yake na jinsi ilivyokaa? Hakuna njia. Lakini alama hii hutumika sana kwenye barabara zile ambazo tumezoea tunaita one way. Bahati nzuri au bahati mbaya mzee, sisi tumekuwa kuna lugha zingine zimezoea mdomoni. Kwa hiyo hata kama shule sijaenda, ukiniambia hakuna barabara, hakuna njia, sielewi. Ila ukiniambia hiyo ni one way, najua. Kwa hiyo tunasoma kiaina aina, si ndio? Sasa hapa hutumika kwenye one way. Wewe unapokuwa unatazama alama hii ukishaiangalia, sio kwamba hakuna barabara hapo. Barabara ipo inaendelea, lakini kibao hiki kinapokutazama wewe, ukiona umbile lake jinsi lilivyokaa, maanake unaambiwa huruhusiwi kufanya nini? Kwenda huko ni marufuku. Kwa hiyo ukishaiona alama hii kama imewekwa pembeni mwa barabara, kama kulikuwa na barabara inayopinda kushoto au kulia, kunja uende, usinyooke hapo. Ukinyooka hapo, kama kuna askari kule anakupiga faini. Lazima uchukuliwe hatua, kwa sababu umeingia kwenye barabara ambayo sio ya kwako. Wameiweka hiyo ni njia moja, wale wanaokuja ndio wanaoruhusiwa kufanya nini? Kuingia. Na wakati wewe unatazama alama hii inayokuonyesha kwamba hakuna njia, yule mwenzako anayetoka upande wa pili kule anayekuja atakuwa ameona alama hii namba 117 itakuwa inamuelekeza kumwambia kwamba ameruhusiwa kufanya nini? Kuingia. Na yeye akishaingia haruhusiwi kurudi. Sio kwamba umeenda umefika katikati unasema ah, huku nimekosea, ngoja nigeuze nirudi huku. Huruhusiwi. Kitendo cha kugeuza tu, hata kama ulishatoka hapa na mlangoni umebuka. Umeona amri hiyo? Maanake hapa ni amri. Sawa? Ni amri ya kukataza. Unakatazwa usifanye hiki, usifanye. Ukishaingia hapo kwenye one way, wewe endelea na safari yako, nenda kazunguke, urudi uanze upya kama uligundua kwamba umekosea. Lakini umegundua umekosea, unasema ah, nimepita. Kwamba unarudi tena kwa reverse unafanya nini? Ni makosa. Lazima uende uzunguke uje uanze upya. Tunaelewana vizuri jamani? Kwa sababu alama hii kwanza ni nyingi sana. Kwa hiyo uchukue tahadhari, uangalie sana, usije ukafika mahali ukakuta hii ukaamua kuingia tena gari lako, utakamatwa na utapigwa faini. Na kwenye alama hizi, kwa sababu kumbuka kwamba tunazungumzia alama za amri, ukipigwa faini hamna kulalamika hapa. Ni aheri kwenye kundi hili la kwanza ambapo unatakiwa uonywe, kwa sababu ilikuwa ni onyo. Kama askari yuko hapa, ana uwezo wa kukuonya na akakuacha, si ndio? Akwambia bwana mzee, hapa ulichokifanya umefanya makosa, usirudie. Siku nyingine ukifanya hivi tunakupiga faini. Atafanya akiwa kwenye alama hizi ya kundi la kwanza la alama za onyo, lakini anapokuwa kwenye kundi la alama, kundi la pili la alama za amri, ana mamlaka yoyote ya kufanya chochote anachotaka. Wewe kwa nini umevunja sheria hii? Faini. Na ndio ile sasa tumerudi sasa, tunaongea tunasema, jamani, maaskari nao sasa wamefika sehemu wanatuonea sana. Yaani unapokuwa ukiongea hata nani, hawana sehemu yoyote wanaotoa elimu. Yawezekana wakati anakupiga faini alikuwa amesimama kwenye kundi hili la pili la alama za amri. Umevunja sheria na yeye yuko kwenye amri, ana wajibu wa kukuwajibisha ili ujifunze vizuri. Na unajua wakati mwingine tumeingia kwenye shida sana kwa sababu tulionekana kwamba madereva walikuwa wazembe sana. Yaani hata kitu unachokijua lakini unafanya kwa sababu umuoni askari, unaamua kufanya, unavunja.